Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Mama Jamila Ibrahim. Sisi kama wamama leo hatukuachwa nyuma, tumekuja hapa kuwaunga mkono viongozi wetu wa dini katika masuala hii ambayo alitamka mwenyekiti wa Muhuri Kenya, aliyechaguliwa mwenyekiti wa Muhuri Kenya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka uliopita, kuhusu ya kuwa watu wetu wa media pia wa support hii masuala inaendelea LGBTQ ambaye ni kinyume cha sheria ya dini yetu na uongozi wa vitabu zetu za dini zote. Tunasema tunaikemea sana kabisa na mpaka mwisho ya kuwa sisi hatutokubali watoto wetu kuwe ni watu ambaye hawatimizi vile ambaye Mwenyezi Mungu anataka. Sisi tunataka kuishi katika dini yetu vile tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mandugu zetu wa Muhuri Kenya, tunataka kujua msimamo wenyu nyinyi pia muna nini kuhusiana na hii mambo ya LGBTQ. Kama mnaunga mkono, mjue sasa sisi hatuko na nyinyi. Tungependa tafadhalini, kama mnatumia jina ya Uislamu kutumia jambo ambaye ni kinyume na kitabu cha Mwenyezi Mungu, msijiite Waislamu mnatetea haki ya Waislamu, kwa vile haki ya Kiislamu si kutetea kinyume cha kitabu ya Mwenyezi Mungu. Na tungependa mwenyekiti ambaye aliyechaguliwa huyo Willy Mutunga, mwenyekiti wa ya Muhuri Kenya, Willy Mutunga alichaguliwa kutetea haki ya Kiislamu, si kinyume cha haki ya Kiislamu. Kwa hivyo kama anaunga mkono LGBTQ na angependa kueneza hiyo mambo, sisi hatumtambui. Tungependa ajuzulu ama atolewe kwenye hiyo kiti. Sisi kama wamama tunalia na tunasema tutasimama katika dini yetu na tutasimama na viongozi wetu wa dini mpaka mwisho. Kutoka hapa hadi mwisho tutasimama nao kupinga jambo lolote ambaye ni kinyume cha dini yetu. Kwa hivyo tumekutana hapa leo kwa ajili ya upingamizi wa hiyo mambo ambayo inatembea inaitwa LGBTQ ambayo ni kinyume cha kitabu ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Joha Shaibu Mabruki. Sisi ni Waislamu, tunatoka shirika la Kiislamu tunaopinga kuhusu haya mambo ya LGBTQ. Na sisi tutafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na yoyote ambaye ano support mambo hayo, sisi hatuko pamoja naye kwa mambo kama hayo. Na kuhusu kama Willy Mutunga ikiwa na support kama watu kama hao, na sisi hatumsupport, na kitu tunachoomba a resign.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi jina langu ni Khadija Mohamed Alake. Kwanza kabisa mimi ningependa kutoa rai yangu kuhusiana na yale maneno yaliyozungumzwa na aliyekuwa jaji mkuu Bwana Willy Mutunga ambaye kwa saa hii ni chairman wa Muhuri. Alisema kwamba yeye anataka watu wa media wa support watu wa LGBTQ+. Sisi kama Waislamu tunaipinga, ikiwa mimi ni mmoja wao, tunapinga na pia tungependa hilo shirika itoe position yao kama Muhuri. Are they for the LGBT ama wako on godly side? Ya tatu, kama wao wanajua wana support mambo ya LGBTQ+, watoe ile nembo ya Kiislamu katika shirika lao. Kitu cha pili ambacho ningependa kuongelea, sisi tumetamaushwa sana na uamuzi wa Supreme Court ambapo mwaka jana Aprili, February walikubaliana kwamba hawa watu wa LGBTQ wakubaliwe kujiregister as an organization. How do you allow such a unnatural thing ambayo it's ungodly kwamba wakuwe registered? And it also go against Article 162 A to C, Article 163 to Article 165 ya Penal Code ya Laws of Kenya ambayo inagusia mambo ya unnatural act. How will mtu akiletwa katika kotini sahi aletwe na hao mashtaka ya kufanya kitu ambayo haiko kwa constitution na mumewakubalia Wajiregister. How will you deal with that? Over to you, Martha Koome. Thank you.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.